Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Najua unafahamu kuhusiana na ishu ambazo zinaendelea kwenye burudani hapa Bongo Tanzania kwa sababu ya kile ambacho kilichukua nafasi. Unajua kuhusiana na Ali Kiba pamoja na Diamond, unajua kuhusiana na Diamond pamoja na Harmonize. Sasa hivi ni kama hawako karibu sana kwa sababu walitengana, kwa sababu ukiangalia Harmonize na mtu mzima Diamond, Harmonize sehemu yake ya kwanza ya kujulikania kwamba huyu anafanya muziki ilikuwa ni WCB chini ya mtu mzima Diamond, lakini baadaye ama juzi kati tu hapa aliamua kufanya maamuzi mwenyewe Harmonize. Nadhani kuna mambo tu ya kukaa vizuri, though hawakuweka bayana sana kwamba kuna kitu gani ambacho kile happen, lakini ukweli ni kwamba hawazivi tena au hawawezi kuwapika kwenye chungu kimoja. Lakini hiyo kwa Ali Kiba iko wazi, na kuna hizo timu ambazo obvious zimekuwa zikichukua nafasi. Kuna timu Diamond, kuna timu Ali Kiba, we know them, na tunajua kwamba kuna huo utengana hata kwenye hizo social networks, ukizungumzia Instagram na Twitter huko kumekuwa na huo ushindani wa hapa na pale kwenye groups za WhatsApp. Kuna watu kabisa wanagombana, kuna watu awali, kuna watu hawakai sawa bila ubishi kama huo, hauishi actually. Huwezi kumpata mkali ni nani na ishu nyingine kama hizo, lakini wote ukiwauliza, kila mtu amekuwa akijibu kisiasa siasa hivi. Sasa hiyo haijawa case. Unawadia wakati ambao tunapaswa kuzingatia wito fulani hivi pale duniani, lazima ikusanye ama ikusanye pamoja kama kitu ambacho we mwenyewe unaweza ukaona kama kimekuwa sawa. Kuna watu wanakufa, oh yes, ni muda wa kuonyeshana ama kunyooshiana mkono wa maisha na zawadi kubwa kupitia zote ambazo pia zimekuwepo. Ujue tuko kwa ajili ya bahati ya Mwenyezi Mungu, hii lazima tuijue, na huwezi kuendelea tukajiongopea siku baada ya siku kwamba kuna mtu mahali fulani punde ataleta mabadiliko. Sisi wote ni sehemu ya familia kubwa ya Mwenyezi Mungu, na kiukweli unafahamu upendo ndo kitu ambacho anachohitaji na tunahitaji kuwa nacho, na Mwenyezi Mungu pia aliagiza iwe hivyo. Sisi ni dunia, sisi ni watoto, sisi ndo ambao tunaifanya siku ing'are, na hiyo lazima wote tuweke kando baadhi ya tofauti zetu pia sometimes kwa matakwa ya kumheshimu Mwenyezi Mungu, ilikuwa na namna gani pia mambo mengine kuweza kuwa sawa. Kuna chaguo ambalo tunalifanya, tunaokoa maisha yetu wenyewe. Ni kweli kwamba tunatengeneza siku iliyo bora, ni wewe na mimi ambao tunautumia moyo wetu kwa pamoja. Hivyo tunajua kwamba kuna mtu anajali na maisha yao yatakuwa imara na huru. Lakini kama ambavyo Mungu anatuonesha kwamba kugeuza mawe kwa mkate, na kwa hivyo pia sisi wote lazima tuonyeshe mkono wa kusaidiana. Sisi ni dunia, sisi ni watoto, sisi ndo ambao tunalifanya siku ing'are, tunafahamu vizuri. Hivyo hebu tuone pia kuna chaguo ambalo tutalifanya, tunaokoa maisha ambayo wenyewe binafsi tunayaishi. Ni kweli kwamba tunatengeneza siku ambayo iko bora, lakini pia kama naamini na namna kinaweza kuanguka ama kuweza kukaa vizuri, lakini ni vizuri hebu wote tuambue kwamba tunachokitengeneza ni kitu kimoja na kwa mlengo mmoja. Pale ambako tutasimama pamoja kama kitu kimoja, sisi ni dunia, tutafahamu sisi ni watoto wa baba mmoja. Chaguo ambalo tunalifanya, tunaokoa maisha yetu wenyewe, na ni kweli tunatengeneza siku iliyo bora na wote tunaamini. Ni shairi la wimbo wa We Are The World miaka 35 iliyopita. Mwanamuziki ambaye pia ni star wa filamu Harry Belafonte, ambako aliibuka na wazo la kujumuisha wanamuziki wakubwa Marekani kwenye wimbo moja ili kujumuisha wanamuziki wao uisaidie baa la njaa lililokuwa likikabili Ethiopia. Can you imagine? Yani yeye alitoa ngoma hiyo ya We Are The World miaka 35 iliyopita. Lengo ilikuwa ni kuwaunganisha wanamuziki wakubwa ambao lengo lao lilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanatatua baa la njaa ambalo linaikumba Ethiopia. Inawezekanaje? Unaweza ukaimagine ukaona nachoenda kukizungumza kimekaaje. Belafonte ambako alimgusa Ken Graham ambaye alikuwa ni meneja wa masuperstar kibao pia, namzungumzia Lionel Richie, Kenny Rogers ambaye sasa ni marehemu, Kragen alipolelewa wazo la Belafonte, aliweza kujumuisha wachache akiwemo Rich pamoja na Rogers. Nani producer wa hii ngoma? Rich akasema maneno machache tu, fundi wa mafundi. Quincy Jones. Jones akasema ngoma haijabamba bila Dallas Michael, namzungumzia Jackson MJ ambaye ndiye alikuwa top artist Marekani duniani kote. Albamu yake ya Thriller ilikuwa ni sokoni ama ilikuwa ikiendelea kuvunja kila rekodi ya kolabo za mastaa wa Marekani. Alionekana jepesi bila MJ. Naye MJ alipoambiwa kuhusu kushirikiana ama ushirikiano wa wimbo huo wa pamoja kwa ajili ya kusaidia Afrika, akamuuliza Jones, nani anaandika? Jones akamtaja Rich. MJ akamwambia Jones, sio tu nitashiriki kuimba bali pia nitashiriki kuandika huu wimbo wenyewe. MJ akamvutia waya Rich akamwambia, Big Bro, hiyo ngoma huandiki, haihusiki ama pale peke yako, usiandike peke yako. As long as ni ngoma ya kusaidia Afrika, lazima mkono wangu usike. Rich atamgomeaje MJ sasa? Mtu be zikakaa chini, Rich pamoja na MJ ndio zikatunga hilo shairi. Alikuwa mke wa Rich, Brenda Haven, akaipiga simu muziki mmoja hivi mogul, ambako Stevie Wonder akawaambia shem lake unapitwa. Wonder akamwambia Rich, tusimfanyie hivyo mjomba. Nguvu ikaongezeka. Kragen pamoja na Belafonte walifanya kazi ya uratibu. I love the musical professional Kragen alitimiza ufundi wake kwenye kuchagua nani aingie kwenye wimbo kisha akae naye lipi kwa sauti gani. Hivyo ndivyo ambavyo We Are The World ilivyoletwa mzigoni na kuibuka kwa ngoma ya kila taifa, na kila mtu akajua kwamba ilikuwa ni ngoma ambayo ilivunja sheria, kama ukiita ni ngoma ya Umoja wa Mataifa, kama haitovunja sheria, lakini kama itavunja sheria mnikataze kuita hivyo, lakini hii ni ngoma ya Umoja wa Mataifa, of course ni ya dunia. We Are The World ilikuwa ni kwa Afrika walivyoimba wao, lakini sisi tunaomba tuipe heshima ya kuwa nyimbo ambayo iliunganisha dunia, of course, kwa sababu ilitengeneza moja kati ya kitu kikubwa sana, na of course ilikuwa kwenye sura nzuri ya kuitazamia dunia na ileta mzigo na kuibuka taifa zima, na kama sio uvunjifu wa sheria unaweza ukaita pia ngoma ya Umoja wa Mataifa. Basi ikiwezekana kwa vichwa 22 kupeana nafasi ya kuimba, kuanzia Rich aliyefungua dimba na ile sauti yake iliyosanifiwa kooni kwa mayai. Basi inawezekana Rich mwenyewe alifungua dimba, baada ya hapo kisha Wonder, alafu Paul Simon akafuata na Ken Rogers, ambako James Ingram akapokea, Tina Turner akaingia, Bill Joel akafunga verse ya kwanza. MJ anakuja kutuimbia chorus pamoja na Diana Ross. Ubeti wa pili unaanzishwa na Madam Masauti Dionne Warwick, ambako Willie Nelson, Lord Stephen Perry pamoja na Dan Hall wanaimba kiitikio kwa jeuri ya misauti yao. MJ anarudi tena kuimba bridge kwa kupokezana na Huey Lewis, Cyndi Lauper pamoja na Kim Carnes. Halafu kiitikio kinaimbwa na pamoja na mwanamuziki wote katika wimbo huo. Bob Dylan, Ray Charles walifanya yao katika upper notes, wakati MJ Wonder na Springsteen waliingiza harmony vocals ya kibingwa sana. Ni kazi yenye umri wa miaka 35 iliyopita, karibia 36 kwa sasa hivi. Walioimba wengi wao ni mababu na mabibi, wachache walishatangulia mbele za haki. Baa la njaa Ethiopia likalazimisha watu pia kutunga wimbo kwa hisani, kisha ikazaliwa pia hiyo nyimbo ambayo ilitungwa fedha ama ilidhalisha dola za Kimarekani milioni 63 zilipatikana kwenye mauzo, zilipelekwa kuokoa Waafrika waliokuwa wakifa njaa Ethiopia. Watu zaidi ya milioni 1 walifariki dunia Ethiopia katika mwaka 1983, ambako mwaka 1985 pia Mradi huo uliitwa As for Africa. Wakanada walichangia wimbo huo kwenye albamu hiyo unaitwa Tears Are Not Enough, Tears Are Not Enough, machozi hayatoshi. Ndiyo, machozi peke yake hayatoshi. Wakanada walijiita The Northern Light, wanaimba kutaka daraja litengwe kati ya watu wa dunia wenye uhitaji wasaidiwe. Haitoshi kutoa machozi, bali kufungua moyo na kuwasaidia wenye matatizo. Ni mzuka ambao nimekuwa nao na kusikiliza nyimbo za hisani ya kipindi hiki. Dunia inateswa sana na janga la maradhi ya COVID-19 inayosababishwa na virusi vya SARS Corona 2. Nyimbo za kukumbusha kujali na umuhimu wa hichi ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, kwa sababu tunajua fika kuhusiana na COVID-19. Nazungumzia virusi vya corona ambavyo vinaitesa dunia na ulimwengu kwa ujumla. COVID-19 inaua maelfu huko Italia, imeshatuua Marekani pia na imeshaua Marekani, na maambukizi ni haraka kuwahi kutokea Hispania. Janga hili hasa China pia wamefanikiwa, lakini maelfu wameshapoteza maisha. Afrika imeshavamiwa pia. COVID-19 ipo Tanzania. Yupo wapi Balofon wa Bongo? Aanzishe wazo tuimbe na sisi. Sisi ni Tanzania, familia ya Nyerere. Huu ndio wakati wa Diamond Platnumz, Ali Kiba, Harmonize na mastaa wengine kibao kuimba wimbo wa pamoja kwa hisani kwa ajili ya kukuza uelewa pia na watu kuhusu COVID-19, nazungumzia coronavirus, kuchangia fedha kwa watu ambao hawapati mazingira mazuri ya kujikinga, vifaa na vitu vingine kama hivyo. Tusisubiri tukaletewa na mataifa mengine. Of course tumesikia juzi kati pia wizara imepokea vifaa kibao, sio case, lakini naamini ingewezekana ikafanyika wazo kama ile ambayo ilifanyika na mataifa wenzetu kwa miaka kadhaa iliyopita. Nazungumzia miaka iliyopita, miaka kama 35 hivi, miaka 1983 ambako Ethiopia ilikuwa inateseka na baa la njaa. Usisikie wimbo wenye upendo unapolilia urafiki, shida, raha kama That's What a Friend Are for the Dawn, ambako waliimba watu kibao, mastaa John Jones, Stevie Wonder, Glenn Kent walioimba kwa fahari kubwa ya utajiri wa sauti zao. Mama la Mama Dion anatimiza wajibu wake vyema kama mmiliki wa wimbo. Elton kacheza piano, sauti yake ya dhahabu. Wonder anapuliza harmonica, ambako alafu anapambana kushuka sauti yake inayomjaza utajiri. Kisha mshindi wa wakati wote anapokuja katika shindano la sauti ya juu, namzungumzia Claude Knight. Ni kazi bora iliyowezesha kupatikana kwa dola milioni 3 mwaka 1985 kwa ajili ya shida mbalimbali ambazo zilikuwa ikiendelea, kwa sababu tunafahamu fika kuhusiana na hali halisi ya matatizo yanayokumba ulimwengu. Sasa hivi ni COVID-19, nazungumzia virusi vya corona, ambako tathmini za awali zinatuweka bayana pia na kujua kilichokuwa kinaendelea na kinachoendelea pia katika mabara mbalimbali. Na tunajua fika kuhusiana na shida ambazo dunia inapitia kwa sasa hivi. Tanzania na yenyewe pia ni miongoni mwa waathirika wa virusi vya corona, ambako pia tumepata ripoti za awali ambazo zipo na zinatujuza kuhusiana na hali halisi ya kile kinachoendelea katika mataifa mbalimbali. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu unaotamani pia kujua ni kipi kinachoendelea katika mataifa hayo, lakini naamini ni wakati sasa wa baadhi ya mataifa kuweza kuungana, baadhi ya wasanii maarufu katika taifa letu la Tanzania kuweza kuungana. Nimekutajia Ali Kiba, nimekutajia Diamond, nimekutajia pia Harmonize na wasanii wengine kibao ambao wanafanya vizuri ukiwemo wa hip hop. Jumla ya watu wanadaiwa 30,982 wamefariki dunia kwa virusi vya corona duniani kote, na kuna watu 669,312 ambao wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya corona. Hii ni kwa mujibu wa chuo kikuu cha Johns Hopkins, ambako kwa nchini Kenya wanatajwa mpaka jana watu 42 wameambukizwa virusi vya corona na tayari kifo kimoja huko nchini Kenya kimeshakwisha kutajwa. Lakini mataifa mengine kama Italia bado maongezeko ya virusi vya corona yameendelea kutajwa kuendelea kuongezeka kadiri siku zinavyoendelea kuchukua nafasi. Wamekuwa na wastani wa watu kati ya 600 kwa siku ambao wanafariki dunia kwa ajili ya virusi vya corona nchini Italia. Kwa hiyo nadhani utaona ni kwa kiasi gani imekuwa very serious na imetajwa kuwa miongoni mwa kitu ambacho kimekuwaje. Ushauri wetu kwa wasanii wetu kuweza kuungana kama Nyimbo iliyoimbwa We Are The World kwa ajili ya kuiokoa Ethiopia wakiwa kwenye baa la njaa miaka 1980 na hapo na mbili na tatu, miaka 35 iliyopita, ilikuwa na msaada wa kupata dola kibao ambazo ziliokoa maisha ya watu, na nadhani pia hii inaweza kuwa sehemu ya chachu ya wasanii wetu pia wakaona namna gani ya kuweza kufanya hili jambo likawa kubwa na zuri pia. Kupitia Public Media nimekusanua hiyo. Una nafasi pia kuweza kuacha comment yako, mimi nitapita nayo, na baada ya hapo mimi nitaona namna gani ya kuweza kushare na wewe vitu vingi pia ambavyo vina kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Cheki na sisi tena kupitia Public Media, na baada ya hapo tutakuwa sehemu nzuri na salama zaidi ya kuweza kupata hizi entertainment news na informations ambazo zinakuchukua nafasi all over the world.